Na utapia mlo, kiasi ambacho ni cha juu kuliko bilioni 316.5 zilizotengewa kaunti kwa mwaka wa kifedha wa 2019 na 2020.
Kenya is losing about 373.9 billion every year as a result of malnutrition, and therefore really this means that we need concerted efforts from the government, the private sector, civil society, communities, the media.
Akizungumza wakati wa warsha wa uhamasishaji wa mradi uliopewa jina Mboga kwa Wote huko Nakuru, meneja wa mawasiliano wa kampuni ya kimataifa kuhusu lishe bora Boniface Msembi alisema kuwekeza katika lishe bora kuna faida kubwa kiuchumi. Mradi huo unalenga kuchangia kuboresha lishe bora kwa kuongeza matumizi ya mboga salama na pia matumizi makubwa ya mboga katika vyakula vya Wakenya.
We have designed and are implementing the Vegetables for All project, among other projects, to ensure that we improve access to healthier diets by the residents of Nakuru County.
Aidha, ripoti ya hivi majuzi ya utafiti wa afya wa watu wa Kenya KDHS mwaka 2022 inakadiria kuwa asilimia 18 ya watoto wetu wenye umri wa miezi 6 hadi 59 bado wamedumaa, asilimia 5 wamepungua, asilimia 10 wana uzito pungufu na asilimia 3 wana uzito kupita kiasi. Hii ni zaidi ya malengo ya afya ulimwenguni. Msembi alisema mradi huo unanuia kuboresha hali ya lishe katika kaunti tano ambazo ni Kiambu, Machakos, Mombasa, Nakuru na Nairobi.
As far as Kenya is concerned, we, according to the Kenya Demographic Health Survey report that was released last year by the government of Kenya, the stunting rates are nationally, they average at 18%, while here in Nakuru County, the stunting rates are at about 18.5%. That means a lot really needs to be done by different stakeholders to address this issue of malnutrition.
Sonya Onesmus, Look Up TV.
Asante sana mwanahabari wetu Msonye Onesmus. Tukisonga mbele.